Sana mchezo kati ya Jamhuri na Simba umemalizika na hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wametinga katika hatua ya nusu fainali kwa kuwafunga Jamhuri goli 1-0. Tupo na mwalimu wa Jamhuri hapa, atatueleza mchezo ulikuwaje na hatimaye wamepoteza pambano hili la leo. Mwalimu, karibu sana, mchezo umepoteza, tueleze kwa ujumla wake hali ilikuwaje?
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na tumemaliza kwa salama. Mchezo ukuwa rahisi na kwa kweli timu yetu ilicheza kwa nidhamu kubwa, na tuwashukuru wachezaji wetu yale tulio training kwa vipi kuweza kukubaliana na Simba, wamefanya vizuri. Kwa kweli tumefungwa goli la bahati mbaya sana, lakini ndo mpira.
Haya, mwalimu anasema mfunga goli la bahati mbaya. Na karibisha maswali kutoka kwenu na habari. Karibuni kwa maswali kwa kocha wa timu ya Jamhuri. Karibu sana.
Mwalimu, kwanza hongereni kwa mchezo mzuri, lakini poleni kwa matokeo. Timu yako ilionekana kuanza vizuri sana kwenye kipindi cha kwanza licha ya kuruhusu goli kwenye dakika za mwisho za kipindi cha kwanza. Pengine tuambie nini ambacho mlikitengeneza kitaalamu zaidi kwenda kuwakabili Simba, hususan walianza vizuri ama walianzisha wachezaji wao ambao ilikuwa inaonyesha ingekuwa ishara mbaya sana kwa safu yako ya ulinzi.
Kwanza asante kwa hilo, na wajua timu yetu tuli training na niliwaambia mapema kama tuna training team kwa kucheza mchezo na Simba, na kwa kweli wachezaji wetu wamefuata maagizo ambayo tumewapa, na kiasi fulani kwenye asilimia 89 mpaka 90 tumewini kwa hilo. Sema hiyo mistake imetokezea, ni bahati mbaya na ni mchezo, unakubali matokeo.
Karibu.
Mwalimu, timu yako kuanzia dakika ya kwanza nafikiri hadi labda kipindi cha pili kwenye dakika 80 ilionekana iko chini sana. Ni game plan yako kukaa chini kuwashtukiza Simba au ni vile ambavyo wachezaji walikuwa wameshindwa kuendana na hiyo game plan yako?
Kila ambacho umekiona ni plan. Tumekifanya hiyo plan kwa makusudi kwa sababu tulikuwa tunaona Simba uzuri wao wanatokea vipi na maana timu tuiweke wapi na tufanye vipi. Kwa kweli ilikuwa ni plan yetu tucheze vipi, na ndo kwenye hizo asilimia zetu tuliopata tumewini kidogo, japo kwa ndo tumefungwa, lakini tumewini ile kuwadhibiti Simba kidogo kwa makali yao.
Karibu.
Mwalimu, mlianza kufunga magoli 5 mkashuka na mkaweka na goli moja. Nini siri ya mafanikio?
Kwa kweli nilikwambia mapema kama zile tano tumesahau. Nilipokuambia tumesahau zile tano ni kuwa tumejiandaa na kwa training wachezaji wetu kwa game nyingine, na zile tano zilikuwa bahati mbaya, na wachezaji wetu nilikwambia wengi ni wanagezi wa hii ligi ya Kombe la Mapinduzi, wengi ni mara yao ya mwanzo. Kwa hiyo wana kila sababu ya kufanya vibaya mwanzoni, lakini walipoanza kuzoea, tulipowatoa hofu, wanaona jambo la kawaida sana, ndio wakaanza kuwini vizuri kidogo kidogo, kufanya vizuri.
Asante. Naam. Kuna swali jingine?
Mwalimu, labda kwa kifupi tu, kuna sura ngeni tumeziona kwenye mchezo wa leo ambayo tukuziona kwenye michezo ya awali. Ni usajili au unawajaribisha pia?
Hapana, hizo sura zote ni sura kongwe na ni sura ambazo zipo katika tangu tulipoanza Ligi ya Mapinduzi, na wachezaji wote wale ambao mmeona kwenye listi ya leo ni register, wengine ni wapya, lakini tumeshafanyia uhamisho wao wote kamili, na maana wale ndio tutakaoanza katika ligi kuu ya PBZ kwa marejeo kwa dirisha dogo hili.
Mwalimu, asante nakushukuru sana.
Haya, na asante sana.